Imeenda one term. Watu wanataka kusimama sema one term. Watu wanataka one term. Nikisema harambee, harambee, naweka kidole ndio Kasongo ajue mambo yake yamekwisha, ama sivyo? Kwa hivyo tukiwa hapa nyumbani Chuka, Chuka ni nyumbani. Kutoka hapa tu unapita kadhaa na unaenda Marimanti, unaenda Isiku, si namna hiyo? Mimi pia huko tuna wana Wiper, si ndio? Kwa wana Wiper wengi. Nikisema Wiper wa Kenya, Wiper, Wiper, wangapi wako yao? Na naona vijana ndio hawa, naona vijana wako tayari kabisa. Vijana mko tayari? Mko tayari vijana? Nyinyi ndio ambayo Ruto ameharibu nafasi za nyinyi kupata ajira. Vuvuzela, vuvuzela, nyamaza kidogo. Vuvuzela ngoja kidogo. Kuna umuhimu hapa. Comrade power. Comrade power. Hey, mko tayari kabisa sio? Chuo hata masomo ya elimu hapa Chuka University and other universities ameharibu elimu pia ya chuo kikuu, na kwa hivyo tutaregesha urgently Higher Education Loans Board, ndio kila mtoto atoke primary hata nursery iwe ni free, vile Kibaki na sisi tulianzisha. Si mnakumbuka ilikuwa makamu wa Kibaki? Tuliletea nyinyi free primary education. Sasa tukishikana tung'oe Ruto mamlakani, serikali ambayo tunaiunda itaregesha free primary, free secondary and a very open and well educated university education. Hatutaki vijana wetu wa chuo kikuu wanajipikia chakula, wana mambo yao, na vijana tunaambiana kwa vyuo yesterday dialogue na tukakubaliana, vijana msiambue nyinyi ni viongozi wa kesho, nyinyi ni viongozi wa sasa, na sio kama sasa, ni sasa hivi. Harambee! Tumemalizana na mambo ya Ruto na goons. Tulienda kumwambia Inspector General, hatutaki vijana wetu waje waumizwe ama waumize vijana wenzao. Tuliona polisi, tuliambia polisi Mashako aende kwa mkutano wake kwa nguvu. Wataita na Wataveta wamekataa mambo ya Ruto. Kwa hivyo wewe ndugu yetu Kindiki, usijaribu, because we know you, usijaribu kutumiwa vibaya. Tulipokuwa kwa mazishi pale Marimanti ya mzee Njagi wa Kiondo, I remember telling Kindiki, nikamwambia don't be used, usikubali kutumiwa. Kwa hivyo bado lazima sisi tuwe kitu kimoja, ndio vijana wasiumie. Comrade power, Comrade power, Wiper, komboa Kenya, Wiper, Wiper, harambee! Hebu tuone tena Kindiki na Ruto wajue huku Chuka ni one term, one term, one term. Na msitishe na mtu yeyote. Tukielekea Meru, mimi nilisoma Meru School, mimi naelewa hii terrain yote. Vile hata primary education ameharibu Ruto. Nimepata ripoti asubuhi kwamba watoto wengine wameanza kuanguka chini kwa sababu hakuna chakula kwa shule, wazazi hawana namna. Kwa hivyo tutaregesha secondary and free kwa primary school. Watoto lazima wapatiwe chakula ndio angalau wapate nguvu ya kuendelea na masomo. Tunajua elimu ameharibu. Hapa tumeona majani chai. Nyinyi ni wakulimaji, ni wakulima kabisa, watu wa Chuka, si ni kweli? Hata ameharibu bei ya majani chai kwa kuingilia maswali ya ndani ya nchi jirani ya Sudan ambao wanakunwa wanatumia majani ambayo tunaikuza huku Kenya. Kwa hivyo tuna kazi nyingi ya kufanya, lakini vijana nyinyi mko tayari? Mko tayari? Wako hapo tayari kuchukua ID?
Si Ruto alisema mtapigwa risasi kwa miguu. Mnakumbuka? Kiongozi gani duniani anaweza kuamrisha watoto wake wapigwe risasi kwa miguu? Na sisi tumeamua, sisi tutampigia Ruto one term, risasi moja kwa ndebe, aende nyumbani. Wangapi wanasema hivyo? Wangapi mko tayari kuchukua IDs na kuchukua kura? Kuanzia tarehe 29 mwaka huu, sorry, 29 March, kutakuwa na mass voter registration. Nyinyi kila mtu yule mwenye ID aende achukue kura. Tunajua vijana Gen Z waje achukua kura moja ya kumpeleka huyu jamaa nyumbani. Nataka mwisho niwajulisheni kwamba sisi tuko tayari kupambana na huyu jamaa. Kenya nzima imekataa Ruto, si ndio? Na zina.